Na mtazamaji wa M15 TV, bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans na kubwa ni kuhusiana na mchezo ambao umeahirishwa, lakini wao bado wako hapa, na sekunde chache zilizopita Young Africans basi lao limeingia uwanjani, ili hali bodi ya ligi wameshatoa taarifa ya kwamba mchezo huu umeahirishwa. Niko na Emma Yanga kutoka Musoma, tazungumza naye hapa tujue machache ambayo anayo. Bwana, kwanza heshima yako mzee wangu.
Asante kaka.
Mama anakwenda.
Kwa majina naitwa Mayanga, mwamba wa Ukara, fahari ya Bwisha.
Sawa sawa.
Mimi nimetoka Mwanza kuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Tumetumia gharama kubwa sana.
Sawa sawa.
Na tunajua kikanuni ili kuahirisha mechi ndani ya masaa 72.
Kaa hivi kabisa kupate 72.
Ndani ya masaa 72.
Sawa sawa.
Lakini mechi imeahirishwa ndani ya masaa 3 au 4.
Masaa matatu, manne.
Sasa sisi tuliotoka Mwanza na watu walitoka Mbeya, kuna watu walitoka Musoma, kuna watu walitoka Sengerema, kuna watu walitoka mikoa yote kuja kuangalia hii dabi.
Dabi ya.
Waturudishaje hiyo gharama zetu sisi?
Sawa sawa.
Yaani huu mpira wa Tanzania, namuomba Rais Samia afute tu mpira usiwepo kabisa, watu tuendelee na maisha mengine. Kama afute tu, kama kwenye siasa, kama kwenye siasa.
Wafute mpira.
Kwa sababu nini? Sisi tumetumia gharama kubwa sana kutoka sehemu kuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Na maana angekuwa ameisha ndani ya masaa 72 hata watu singehangaika kuja Dar es Salaam.
Ya kweli.
Leo tumetumia gharama ya usafiri na kutoka Mwanza kuja hapa tumetumia 100,000.
Usafiri mpaka kula, kulala.
Usafiri tu huo. Bado ujarara, hujaingia uwanjani na matumizi mengine, labda la mpenzi hujampa chochote. Kwa hiyo wametuingiza hasara ambazo haziwezi kuepika. Na naomba uongozi wa Yanga Afrika, hakuna kurudia mechi yoyote. Uongozi wa Yanga Afrika wakirudia matokeo yote wanaenda kuchoma jengo sisi lile la Yanga lisiwepo.
Mnatia moto.
Tunalitia moto kwa sababu lisiwepo. Kama wao wameahirisha, sisi tuendelee kucheza mechi nyingine. Kama wanatuonea huruma sasa waturudishie gharama zetu ambazo tumetumia kuja hapa. Mpira unachezwa ndani ya dakika 90. Mpira unachezwa kwa sababu ya siasa na mambo mengine. Kwa mfano, nakumbuka kuna mechi moja Simba alikuwa anataka kucheza na Singida. Watu wanazuia kufanya mazoezi. Kwa nini walicheza ile mechi? Ukiingia kwenye kanuni ya TFF, watu kwa kufanya hapo mazoezi kabla ya mechi, tutaka ingie gari moja. Simba aliingia na gari 4 jana.
Gari nne.
Gari hizo walikuwa wanafanya nini?
Hiyo inafikirisha. Na hii ni dabi.
Hakuna cha dabi. Lazima tufuate kanuni. Leo walikuwa wameenda kwenye kikao cha viongozi wa bodi ya ligi. Kuna kiongozi mmoja amejiuzuru ghafla baada ya kuona watu wanaleta sitofahamu, akaamua kaa pembeni.
Bodi ya ligi amejiuzuru.
Amejiuzuru mmoja.
Ni yupi huyo?
Ngoja nimwangalie jina lake. Yule aliyejiuzuru, angalia kwenye simu hapa, aliyejiuzuru nani yule?
Kuna mtu kakimbia.
Kakimbia baada ya kuona bodi ya ligi wanaleta chenga chenga, akaamua kaa pembeni.
Chenga chenga.
Sasa hatuwezi kuendesha mpira hivyo. Tunasema ligi yetu ni bora namba 4 Afrika. Lakini ligi yetu ni fake fake Afrika ya 10 na ya kwanza.
Sawa, feki feki.
Fake fake ya kwanza Afrika.
Sawa sawa. Ni feki namba 1.
Yeye namba 1. Kwa sababu gani? Mpira uchezwe, mpira uchezwe kwa wazi, kwenye haki na nini? Simba amecheza mechi 22. Si ndio? Katika mechi 22 zilizochezwa amepiga penalty 14, penalty 19. Mbona walalamiki zile penalty walikuwa wanapiga 19?
Mechi 19 timu moja.
Mechi 21, mechi 22 wamecheza, wamepiga penalty 19. Kuna timu ya duniani ipo hiyo?
Hamna kabisa, hamna.
Kwa nini iwe hivyo?
Na haongelewi.
Sasa kama shirikisho la mpira Tanzania nataka mpira usimame, wasimamie haki na vilabu vingine vidogo viwe haki. Sio wasimame kwa sababu ya Simba na Yanga tu. Umeelewa? Mpira wetu sisi watu wamejitahidi. Leo Engineer Hersi ni rais wa vilabu Afrika, ni mjumbe wa CAF. Askaria ni mjumbe wa CAF na wajumbe wengine. Lakini mpira wetu usonge mbele, lazima usimame mpira wetu kama mpira wetu. Hausimame kwa mambo kama haya, watu wametoka mikoani, wamegharamika gharama kubwa. Leo naisha mpira ndani ya masaa 4 tu bila kuwapa watu taarifa. Ina maana angesema bana siku 3 watu singe safiri kutoka Mbeya, kutoka Mwanza, kutoka tusinge kuja, tungeahirisha. Halafu kesho tuambie Yanga wanacheza na Simba, si tuje.
Hamwezi.
Naomba kitu kimoja, kama uongozi wangu ananisikiliza mimi, Mimi natoa Mayanga kutoka Mwanza. Kama ananisikiliza, mechi ya marudiano kama akienda kucheza, tutaenda kuchoma jengo la Yanga pale.
Punguza jazba.
Hakuna cha Zanzibar. Tumegharamika gharama kubwa sana kuja hapa. Kama yeye chungura anapigwa 7, wangia uwanjani wapigwa 7.
Kumbe inasadikika walichungulia.
Walichungulia chungu wakaona wapigwa 7 wasizalilike.
Wewe unataka mwaka wiki.
Wakaona huku, wakaona huku. Kama tunapigwa 7 jana tunaenda kudhalilika. Na leo mimi nakuhakikishia, wakikanyaga uwanjani leo, yule akina nani wale viongozi wa Simba wote wale wasije kuwepo madarakani. Mara wakaona kudhalilika.
Wiki.
Sema kwa sababu Karia ni Simba, nani Kidau ni Simba, Boimanda ni Simba, nani huyu mwenyekiti, nani katibu wa bodi ya ligi Kasongo ni Simba.
Kasongo.
Wale wanaopanga kamati ya akina chama wale wanaopanga kamati ya mashehe ya marefari wote ni Simba. Ila wamechungulia kuta anapigwa 7. Wakaona hapa jamani, ili kuchomoa hapa simu itiingie. Lakini Simba amezalilika leo.
Wamezalilika.
Miaka yote Simba amezalilika leo. Yeye kutoingia uwanjani wamezalilika leo.
Wangekula wiki.
Yaani kama kuna mshabiki wa Simba anajitambua, hataki kuongea chochote, akaushe tu.
Kausha kesho. Sawa sawa bwana, nashukuru sana Ima.